Halo halo, mambo vipi mtazamaji wa Truth Media? Hakika ni za kweli, na leo ni siku ya Jumatano adhimu kabisa. Tupo katikati ya wiki ikiwa ni wiki ya kwanza ya mwaka 2024. Mtazamaji, kama unavyojua, siku ya jana kulikuwa na mchezo kati ya Young African wakicheza na Jamus kutoka kule Sudan, mchezo wa kukata na shoka, na kipindi cha kwanza kabisa ilitoka bao 1-1, Jamus wakisawazisha huku Young African wakitangulia kwa bao 1. Na mara baada ya kipindi cha pili Young African wakadhihirisha kwamba wao ni timu kubwa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na barani Afrika kwa kurudisha dakika za jioni kabisa, yani dakika ziliongezwa dakika 90, ziliongezwa dakika 7, dakika ya 5 Young African dhidi ya fullback wake wa kushoto Nickson Kibabage akawapeleka mbele kwa ushindi. Na yote kwa yote najua kwamba bado Mapinduzi Cup inaendelea kule kisiwani Zanzibar kulindima, haswa na haswa siku ya leo kutakuwa na mchezo wa kukata na shoka, Simba Sports Club kutoka Tanzania Bara dhidi ya Singida Fountain Gate kutoka Tanzania Bara, wakimenyana yote katika hatua ya makundi kuitafuta robo fainali ya michezo hii ya Mapinduzi Cup yanayolindima pale Amani Stadium Zanzibar. Taarifa ya hivi leo ambayo imeshika hatamu na vichwa vingi vya magazeti na vya vyombo mbalimbali vya kimichezo ni mara baada ya kocha wa Simba Sports Club Abdelhak Benchikha Mwalgeria huyu kusema kwamba ameongea na mabosi zake kwamba anamtaka mbadala wa Mwamba Lusaka Chama Clatous ambaye hivi sasa yupo kule anafanya majukumu ya kitaifa katika timu yake ya taifa ya Zambia, yani Chipolopolo. Watu wanasema kwamba mabosi wa Simba watakuwa na kikao cha kwanza cha nidhamu na kiungo wao Clatous Chama leo kwa njia ya mtandao akiwa huko kwao Zambia. Lakini upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye anatajwa kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Taarifa hizi mtazamaji zinaweza zikakushtua kutokana na ubora na uzuri wa Chama kwa kipindi chote. Kama unasema katika miaka 6 au 7 ya hivi karibuni katika ligi ya Tanzania tangia inaitwa Vodacom mpaka kaja sasa hivi NBC, hakuna mchezaji kama Clatous Chota Chama. Lakini kama unavyojua mpira una wakati wake, na hivi sasa Benchikha amefika mbali mpaka anataka mbadala wa mchezaji. Kitu ambacho kinafurahisha ni kwamba tangia kocha huyu aingie, Chama amekuwa sio pendekezo lake la kwanza, na mara nyingi amekuwa akimweka bench au Chama ataingie kutokea benchi, jambo ambalo wanasimba wengi hawajalizoea. Ilikuwa kama kocha anakuja kuifundisha Simba, ni lazima kocha aingie kwenye mfumo wa Chama na sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Lakini kwa Benchikha imekuwa tofauti kidogo, yeye anataka Chama aingie kwenye mfumo wake, na kama Chama hataendelea na masuala ya utovu wa kinidhamu, basi Simba inabidi itafute kiungo mwingine ambaye mwenye silika ya Chama Clatous. Mtazamaji, hii yote ni kwa sababu ya Chama kutokuwa na mwendelezo mzuri wa vile watu wanamtegemea ukilinganisha na namba 10 za Young African pale. Pale namba 10 unaweza kumfanisha Stephane Aziz Ki ambaye kwa hivi sasa ndo top scorer wa ligi hii ya NBC, pamoja na Pacome Zouzoua ambaye amefanya maajabu makubwa, ameweza kumfunga National Ahly dakika za jioni, amemfunga Medeama, pia amefanya makubwa katika klabu ya Yanga. Hichi ambacho wanasimba wengi nao walikuwa wanakitegemea kwenye namba 10 yao kama Chama hajafanya the same ambapo Azizi na mwenzie Pacome wanafanya, lakini imekuwa tofauti. Wiki 2-3 zilizopita tunajua kwamba klabu ya Simba ilimstopisha Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama kwa sababu za kinidhamu, ambapo wanasema kwamba Chama hana maelewano mazuri na kocha wa viungo wa klabu ya Simba Kamal, na mara nyingi huwa anachelewaga mazoezini huku kwa sababu zisizoeleweka, hivyo ikamfanya kocha wa viungo Kamal kupeleka jina la Chama kwa kocha mkuu na kocha mkuu Benchikha kupeleka kwa viongozi kwamba Chama si mtu wa nidhamu, na hivyo kama itashindikana kujirekebisha basi Benchikha atatafuta mbadala wa Clatous Chota Chama. Hii taarifa imekuwa kama si kubwa sana kwa wanasimba kwa sababu hivi sasa wanasimba hawana furaha ile ambayo wametegemea kuipata katika miaka 3-4 iliyopita kutokana na klabu yao kusuasua, huku baadhi ya wachezaji Ambao hawastahili kucheza klabu ya Simba au la, wamechoka, inabidi waondoke, na mashabiki wameshaliweka wazi hii, huku wengine wakifika mbali hata wakisema kwamba hata Chama hakiondoka basi kwao sio shida, kikubwa ni Simba na hakuna mchezaji mkubwa mbele ya timu, timu ni kubwa kuliko mchezaji. Hivyo mtazamaji, katika hili usajili wa dirisha dogo tunajua kwamba Simba wamesha muda si mrefu atamtambulisha Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar pamoja na Edwin Balua kutoka Tanzania Prison, huku wakiangalia mbadala mwingine. Hao nilokutajia Ladack Chasambi, Karabaka pamoja na Edwin Balua ni wa Tanzania, lakini bado Simba inabidi itafute wachezaji wa kimataifa kwa ajili ya kupambana kwa klabu bingwa barani Afrika. Hivyo mtazamaji, kama BENCHIKHA anatafuta mbadala wa Chama, unafikiri nini mustakabali wa Chama katika klabu ya Simba? We drop comment yako hapo utuambie wewe unaonaje. Je, BENCHIKHA yuko sawa ama hayuko sawa? Sisi tutaisoma kwa nguvu kabisa. Mtazamaji, ni Truth Media, hakika ni za kweli, na hizi ni sport update, na mimi ni Furaha Memo.